Ezekieli mlango ni 13. Tutasoma tu viwango na kuruka. Kuanzia papo hapo mstari wa kwanza hadi wa 4. Mpate mtu anisomee. Kuna mtu?
Na tusome kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Kisha neno la Bwana likamjia na kusema, pili, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri. Uwaambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikilizeni neno la Bwana. 3, Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. 4, ewe Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. 5, hamukupanda kwenye mahali palipobomolewa, wala hamukutengeneza nyumba ya Israeli boma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10. Mtu asome mstari wa 10 hapo.
Mstari wa 10 unasema, kwa sababu hiyo na kwa sababu ya wameshawishi watu wangu wakisema, amani wala hapana amani, na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama, waipaka chokaa isiyokorogwa vyema. 11. Basi waambie hao wanaopaka ukuta chokaa isiyokorogwa vyema ya kwamba utaanguka, utakuwa mvua ya kufurika, nanyi enyi mvua ya mawe makubwa na barafu mtaanguka, na upepo na wa dhoruba utapasua. 12. Nao huo ukuta utapokuanguka, je, hamtaambiwa kuwapi kupaka kwenu mliopaka? 13. Basi Bwana Mungu asema hivi, nitapasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu. Tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira kuukomesha. 14. Ndipo nitakavyobomoa ukuta uliopaka chokaa isiyokorogwa vyema na kuuangusha chini, hata misingi yake itafunuliwa. Nao utaanguka, nanyi mtaangamizwa katikati yake, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Endelea.
15. Ndivyo nitakavyotimiza ghadhabu yangu juu ya ukuta ule na juu yao waliopaka chokaa isiyokorogwa vyema. Nami nitawaambieni, ukuta huo haupo sasa, wala wao waliopaka hawapo. 16. Yaani manabii wa Israeli watabirio habari za Yerusalemu na kuona maono ya amani katika habari zake, wala hapana amani, asema Bwana Mungu.
Soma 20, kuanzia 20.
Twende katika mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. 21. Na leso zenu nazo nitaziraruararua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwinda, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Oh, yes.
Pokea sifa, uwe ni mwema.
Oh, yes.
Naposemezana na kanisa lako, naomba usemi kutoka kwako, ondoa ulio usemi wangu. Roho Yesu niongoze inavyokupendeza. Baba, naomba ufahamu wako kutoka juu. Baba, maana mimi sijui kueleza, Baba, sijui kuenenda, ila wewe wajua zaidi. Basi Baba, tenda mema katikati ya watu wako, ili ukapate kuwakomboa mikononi mwa yule adui. Asante Roho, maana wewe Baba mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Bwana.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ambia mwenzako lisikie neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Mwambie tena, anasema lisikie neno la Bwana. Maana sasa ndio hili linakukujia. Mwambie sasa ndio hili linakukujia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanena na mtumishi wake Ezekieli, akamletea ujumbe, akamwambia ni kwa wana wa Israeli ya manabii ambao wanatabiri mambo yao wenyewe, ya kwamba wanasema ni Mungu amesema, kumbe si Mungu, ambao wanatabiri mambo yao na kudanganya watu na kupotosha watu wa Mungu.
Oh yes.
Yaani wananena na kusema amani iwepo, kumbe si Mungu amesema kuna amani. Wanasema Bwana amesema, lakini hakuna Bwana amenena, bali ni mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akanena akasema ya kwamba wale wa manabii ambao ni wa uongo wanaosema Bwana amesema na mimi Bwana sijasema. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kumaanisha ya kwamba kuna watu husema ya kwamba Bwana amenena, kumbe si Bwana, ni wao wenyewe na maarifa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ni jambo ni kwamba Bwana anawaona na Bwana anawasikia na Bwana anawafuatilia. Mtu aseme amen. Kuna watu wanahangaishwa wakifuata watu ili wawaambie maneno, wawaambie Bwana anasema. Hauwezi kujua nabii wa kweli na nabii wa uongo unless wewe wako katika hiyo anga, ili Bwana akufunulie upate ufahamu wa nabii wa Mungu ama ni nabii wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa uongo wameteka watu wa Mungu, kuwatesa na kuwanyang'anya na kuwapotosha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba watu hawa wanasema kwamba mimi nimesema, mimi sijasema. Wanasema wao ni manabii wangu, licha mimi siwatambui, maana mambo yao ni uongo. Wananena mambo ya uongo wanapotangaza amani, na kumbe hakuna amani, maana hawapo pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Naye anasema ya kwamba pia ole wao wanawake, unapoendelea anasema wanawake ambao wamefunga hirizi katika viungo vya mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kujifunga vitambaa katika kila vimo. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wakiteka roho za watu wangu, wakiweka mikononi mwao, wakiwatesa, wakiwaua, na haijafika wakati wangu wa kuwachukua, bali wanachukua roho za watu wangu na kuwaangamiza, na haijafika wakati wao wa kutoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawabatilia ya kwamba Bwana ana machungu, Bwana ana ghadhabu ni kwa ajili yao, maana wanamaliza maisha ya wengine ambao Bwana haijakuwa tayari Bwana kuwachukua, wanawalazimisha kuangamiza. Mtu aseme amen. Hawa watu wako, hawa watu wako, wachawi wako, watu wako, waganga wako, watu ambao wanakatisha maisha wengine, watu ambao wanamaliza watu wengine. Ukitazama miji mingine watu wameangamia, na vile vifo si vifo vya Mungu, ni vifo ambavyo wanadamu walitumia akili zao ili kumaliza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwamba ole wao, maana mimi Mungu nawafuatilia na ghadhabu yangu itashuka juu yao, na imefika ni majira ninaenda kutoa roho za watu wangu mikononi mwao. Yaani wale manabii wa uongo, ninaenda kutoa watu wangu mikononi mwa manabii wa uongo, naenda kuokoa watu wangu, naenda kuokoa mikononi mwa waganga, naenda kuokoa mikononi mwa wachawi, maana mimi Bwana ndiyo ninenaye haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira Yesu kukomboa watu wake. Maana watu hawa wamepoteza ulimwengu, wamepoteza watu wa Mungu, Wanapotosha njia za Bwana. Wanasema ni Bwana ambaye yupo pamoja nasi, lakini Bwana hayupo pamoja na wao. Kumbe walimwacha Bwana. Licha wanasema nimeokoka, lakini ndani yao, ndani ya mioyo yao hawajampokea Kristo. Ni giza ambalo ni la kupotosha nafsi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha wanatembea na maandiko, wanatembea na Biblia kama ya mchungaji, wanasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, lakini ndani yao, kumbe ndani yao wanapoteza watu wa Mungu. Ndani yao ni wale ambao wamevalia ngozi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Niko mahali hapa kutangaza ya kwamba Yesu aliyeumba watoto wake hatawacha mkaangamie. Imefika ni majira Bwana kuwaokoa ndani ya mikono ya maadui kama hawa, watu wabaya, watu ambao si wa Bwana, wanaotenda kwa akili zao na mawazo yao. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Sikiliza. Na mimi sioni kuogopa kusema kwamba kuna manabii wa uongo wanaopotosha watu wa Mungu, wanaopoteza watu wasimuone Bwana, wanaoangamiza watu wa Mungu, wanaotolea vitisho watu wa Mungu. Wanaambia wewe, ingelifika jioni ungelikuwa haupo. Kama ungelikuja hapa kabla ya jioni ungelikuwa umeenda. Kumbe ni mawazo yao ya kutetemesha mioyo ya watu wa Mungu. Kumbe haja yao ni kutafuta tu mali zao za matumbo ili kutisha maisha yako, ili ya kwamba wakaweze kushiba na kubakisha na shida zako. Halo? Halo? Uliza mwenzako, unasikia neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Ambia mtu leo nafunguliwa. Leo natoka mikononi mwao. Wapende wasipende, leo Yesu ananiondoa. Nami ndani yangu nimekubali kuachiliwa. Nimekubali kuondoka katika mikono ya maadui, manabii wa uongo na waganga na wachawi. Piga Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sikiliza, let me tell you, ninahubiri injili ya Yesu. Maana ni neno linasema, sio Pastor Mudome ndiye anayesema, bali Bwana anamwambia Yeremia katika ufunuo wake, anamwambia kwamba kuna watu ambao wanasema nimesema, wananena maneno yao kudanganya watu, kumbe mimi siko vile wanavyonena. Kuna mtu hapa amedanganywa. Kuna mtu amedanganywa. Kuna mtu ameenda kwa nabii wa uongo amemdanganya. Kuna mtu hapa, kuna watu wanatembea na mahirizi ili kuangamiza mioyo ya wanadamu, watu wa Mungu ambao Mungu hajaamua kwa kuchukua roho zao, lakini wao kazi yao ni kuona ya kwamba wameangamiza wale ambao wanataka wafe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba ninakuja na ghadhabu yangu, yaani wale wanaopaka ukuta chokaa, choka ambayo haijakorogwa vyema, chokaa ambayo haijakorogwa vizuri, yaani manabii wanaodanganya na kusema Yesu amesema, hiyo ni chokaa ambayo haijakorogwa vyema, maana imekorogwa vibaya. Maana chokaa iliyokorogwa vyema ni neno la Bwana iliyo la kweli na roho na kweli. Chokaa iliyokorogwa vyema ni mahali Yesu amenena na hiyo amenena. Bwana Yesu asifiwe. Mahali chokaa iliyopakwa vyema ni mahali Yesu akisema amani, ni kweli Yesu amenena kuna amani. Mtu aseme amen. Lakini chokaa ya manabii hawa ni chokaa ambayo haikukorogwa vyema. Bwana anasema ya kwamba huo ukuta mlioupaka chokaa ambayo haijakorogwa vyema, nitatia ghadhabu yangu na nitahakikisha nyote mko ndani, nitawaangamiza na huo ukuta, hata hamtakuwa katika historia yote ya wana wa Israeli. Naenda kuangamiza hata misingi ya hizo kuta zenu haitaonekana, maana naenda kung'oa kila kitu na kuwamaliza wote katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Pigia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Imefika ni majira watu ambao wamekuonea, watu ambao wamekuinukia, watu ambao wanakudanganya, watu wamesimama na hirizi na mahirizi ambao wanakupiga vita katika ulimwengu wa giza, watu ambao wameinuka na uchawi kinyume maisha yako. Hizo maroho Yesu anapambana nazo siku ya leo. Yesu anaziondoa katika maisha yako. Ninasema Yesu anaziondoa katika maisha yako. Ninasema Yesu anaziondoa katika maisha yako.
Wengine walifungiwa maisha, wakatolewa nuru katika maisha yao, maisha yao yakawekwa giza. Hilo giza Yesu analiondoa. Inasema Yesu analiondoa. Nasema na mtu, Yesu analiondoa.
Jina la Yesu.
Maana imefika ni majira yako ya kuokombolewa. Yesu anasema, na hizo roho zangu ambazo mnazitesa nitazitoa mikononi mwenu, na nitazitoa kwa nguvu. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Nani yuko tayari kufunguliwa siku ya leo? Nani yuko tayari kukombolewa siku ya leo? Nani yuko tayari? Anasema mimi sitakufa, nitaishi. Maana Biblia inasema kwamba sitakufa, nitaishi kushuhudia wema wa Bwana. Sitakufa mikononi mwa maadui, sitakufa mikononi mwa waganga, sitapotezwa njia na manabii wa uongo. Siku ya leo lazima nitolewe. Nimekubali kutolewa, maana mimi sisi sehemu yao. Walinifunga macho, lakini siku ya leo Yesu anapofungua macho, na kuanzia leo utawatambua, kuanzia leo utawatambua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama huna habari, mimi ni adui ya waganga na wachawi. Mimi ni adui ya watu ambao wanatumia mahirizi. Mimi ni adui ya manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama si nabii, lakini mimi ni adui wa manabii wa uongo wanaosema Bwana amesema na Bwana hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki wa Bwana, maana ninapenda kutumia neno la Mungu, na Bwana akisema ameneza, amesema, sitaongeza wala sitapunguza. Na hiyo ndio Bwana anataka. Mtu aseme amen. Hata ukiwa hapa leo, kama huenda kuna mmoja yuko hapa, leo chuma chako kimo tu. Leo unachomeka. Leo hizo nguvu za giza ndani yako, leo lazima Bwana anaziondoa. Leo zinaangamizwa. Leo hazitabakia tena. Nasema hazitabakia tena. Leo moto umeachiliwa, moto kama miale, moto kama mishale. Leo unateketeza kila madhabahu yaliyopandwa na maisha yako, kila hila zilizowekwa kinyume chako, kila milango iliyofungwa katika maisha yako. Leo moto unaachiliwa na hizo maroho zinachomeka na unaokolewa na Bwana.
Jina la Yesu.
Mtu aseme amen. Ambia mtu ni wakati wa kung'oa nanga. Mtu aseme amen. Yaani Bwana ananisema na Bwana anasema, sio mimi. Mtu aseme amen. Na ni Yesu ndiye atendaye, sio mimi. Mtu aseme amen. Ya kwamba nitazitoa hizo mioyo. Nitazitoa hizo mioyo, hizo roho mikononi mwenu, wachawi, waganga, manabii wa uongo. Naenda kuokoa roho zangu. Roho za Mungu ni zile roho watu ambao wanamtafuta, watu ambao wanamtegemea, na shetani amewateka ili kujaribu kuwafunga macho, kuwadanganya, kuwapoteza. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamefungwa maisha yao lakini hawajui, yaani na manabii wa uongo. Wengine hata katika ploti mahali wanakaa na manabii wa uongo. One day mimi kwa punda kule Kilea, huyu Kilea ndiye alifanya nikajua kwa punda vizuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna manabii wa uongo wako, maana nimeshuhudia na nimepambana na hizo maroho na wengine nawaona kwa macho. Sasa tunapambana nao kwa anga. Kilea anaweza kuwatolea ushuhuda. Sema kwa punda, watu ambao wanakaa kwa punda wanajua ule mji si mzuri. Na tukiangalia maendeleo yameanza kuingia juzi. Sikia, mimi ndio nilinena kuhusu kwa punda. Na nikasema nikiwa huko, nikasema kuanzia leo kwa punda hapa kutaingia barabara, kwa punda hapa watu wataanza kujenga. Ulikuwa usijenga kwa punda. Nyumba yako ikiwa permanent hapa inafika hapa inakwama. Kuna mwingine nikaonyeshwa, nikaambiwa huyu angalia, huyu alikuwa anajenga nyumba yake hapa. Nilipofika hapa mtu yule akapotezwa akili. Mtu yule hajui kama hapa mahali ni kwake. Hata kitoka kule akipita anapita anaona kama si kwake na ni kwake. Nyumba ilifika hapa, lakini huwa hajawahi ona ni kwake kabisa. Alitafuta makao mengine, anaona hapo si kwake. Yaani alipotezwa, akatolewa ufahamu wale pale, wakamuondoa ili asifanye maendeleo. Wakaona mtu huyu anaenda mbali na sisi hatutaki. Kwa hiyo wakamuondoa. Mtu yule akipita akiambiwa hapa ni kwake, anasema hapa si kwangu. Mimi hapa sijui kwa nani. Mimi nimepeleka maombi kwa punda. Kwa punda ukiangalia nyumba zilikuwa ni za zamani, zile nyumba za wazee wa zamani. Na kule wachawi walikuwa wanafukuzwa kule maeneo Rabai wapi wapi, huko punda ndio walikuwa wanakuja kujificha. Na wakijificha huko ndio wanafanya makao yao.
So wanaanza kusukuma vitu vyao wakiwa kwa punda. Kwa punda kuna mtu anakaa kwa punda hapa. Halo?
Na nikaomba kwa punda, maana nilipambana na maroho na nikaambia Yesu shuka sasa.
Na wakamwendea kila wakamwambia yule pastor wako unajua ana nyoka. Pastor wako ana nyoka. Sasa na nyinyi muombe muone nyoka yangu inakaaje. Halo? Sikiza, mchawi anapojua ukweli na anajua unaharibu mambo yake, atakuja atakwambia yule pastor wako ni mchawi, ni mchawi. Na mimi nakubali mimi ni mchawi kweli. Mimi ni mchawi. Tena hapana cheza na mimi. Uchawi wangu ni Yesu. Maana Yesu wangu ni mchawi wa wachawi. Wachawi hawana cha kusema mbele ya mchawi Yesu. Yesu ni mchawi wa wachawi. Mwingine akasema, akaambia watu, nikisema akaambia huyu anawadanganya ameokoka. Huyu ametembea mbali. Na mimi nikasmile, nikaangalia mawinguni nikasema kumbe ni mchawi wa wachawi. Kumbe mimi naitwa niliyotembea mbali. Yaani wanapoenda kwa waganga, waganga wanaambia wachaneni na huyu ametembea mbali.
So pigie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Wanaambia huyu ametembea mbali.
Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa punda.
Naongea mambo ya kwa punda, mambo yako karibu na wewe, si mbali. Kulikuwa kuna barabara kwa punda. Sasa iko. Hata simu imeingia. Watu wanajenga nyumba kubwa kubwa. Kilea na ushuhuda wa mambo haya. Tulitembea, nilikuwa na nani siku hiyo? Nilikuwa na mzee kanisa, nilikuwa na Karo na marehemu Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia kwa punda kulikuwa kunakaa kama maporomoko. Taa za kule ni za koroboi. Sasa sikia kuna stima.
Na nikatabiri nikasema kwa punda hapa barabara itaingia, watu wataanza kujenga
mpaka ukombozi unaingia kwa punda. Maana nilipata siri katika ngakilo, tulipata siri za kwa punda. Haya. Tupigie Yesu sadaka nzuri. Na kabla niende kule mambo yalikuwa yanatendeka. Lakini tulipoenda kule tukatangaza na tukawasha moto, tuliwasha moto. Tukamwambia Yesu sasa ni moto wako tembea. Tukapanda kwa punda kuna nyoka kubwa sana. Ambaye inatembea inazunguka kwa, ikifika usiku inaanza kutembea kwa punda, inazunguka mipaka yote kwa punda. Yaani inafunga nyoka kubwa inazunguka kwa punda. Yaani kufunga, inaachiliwa, inatembea usiku wa manane. Inazunguka inarudi mahali inaanzia. Tukapata kuna waganga wameshikana vyama na kila mganga na nyungu yake. Kuna nyungu ndogo ndogo alafu na nyungu moja kubwa. Kila mmoja anafanya kwake kazi nyumbani akiweka ndani. Alafu kuna siku wanakutana wanaingiza kwa nyumba kwa nyungu kubwa. We, nyungu kubwa ndio makao makuu. Sasa huko ndio utachomeka vizuri huko. Kipeleko nyungu kubwa wewe kwisha.
Halo, lakini leo nimekuja habari ya Yesu Kristo. Neno lake linasema ya kwamba imefika ni majira nitatoa roho zangu mikononi mwenu nyinyi wachawi. Imefika ni majira nakomboa watu wangu mikononi mwenu, maana sitaacha waangamie kabla ya wakati wao na majira yao. Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tulipoingia kwa punda, tukaenda kwa dada kile tukaanza kuomba. Tukapata kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Pastor. Pastor alikuwa anaitwa Pastor kama mimi. So akawa ametengeneza ushirika wa nyumbani. Ushirika wa manyumbani. Watu wanaenda katika hiyo ushirika. Naomba kujeni katika ushirika wangu wa nyumbani. Watu wanaenda kuomba Mungu. Kumbe hakuna Mungu anaomba. Kumbe ni manabii uongo. Ndani ya nyumba yake ana nyungu ndogo. Anangojea akishapata anapeleka nyungu kubwa. Sikiliza, nilipoingia kwa Junda kulikuwa mtetemeko. Halo? Halo? Wale walikuwa wanajua tulikuwa na hawa. Kulikuwa mtetemeko.
Wakati nilienda kule tukatangaza na tukaomba,
kulianza kutetemeka. Huyo mama alikuwa jirani ya Kilea. So tulipoomba kwa Kilea na tukaondoka, akafuata akamwambia wale wakina nani? Kila akamwambia yule ni pastor wangu, wale ni watumishi wangu. Akamwambia, akaenda siku ya pili akamnyaraukia akamwambia wewe yule pastor ananyoka. Pastor ana nini? Ananyoka. Yule ananyoka. Na ndio maana unakaa hivi, ndio maana umefungwa wewe. Halo? Halo? Mwambie mtu Yesu ni mchawi wa wachawi. Nilipopata habari nikamwambia Kilea bado Yesu hajamhudumia. Nimefika majira Bwana anaenda kutenda mwili wote kwa punda.
Katoka hapa tena tukaenda mara ya pili. Yule mama alikuwa katika duka lake na kulikuwa na usiri watoto wake hapo nje. Walipoona watu wametokea, yule mama akababaika, akatoka katika duka lake. Jambo la ajabu ambalo niliona, halololo, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Mama yule akakosa amani ndani ya duka, na akiwa na duka lake ni dirisha, hakuridhika. Mama akaona kwa hii dirisha sitaona. Mama akatoka nje akajificha katika kando ya ukuta. Wewe si kama unanielewa? Hii ukuta, hii kona ya ukuta kwa nje. Pastor, unaweza jificha kando ya ukuta. Wewe ni pastor wa nuru, unaweza jificha kwa ukuta. Pastor akasimama kwa ukuta. Sasa akatoka kwa duka, wakaona watu wamebabaika. Pastor akaanza kuchungulia, naona anafanya. Na alipofanya hivyo nikashtua, nikamwambia, unaona kuna mtu anachungulia. Sasa alipofanya hivi mpaka tulipoingia kwa nyumba tumekaa na sijui kuaje, sijui kulikuaje, ile nafasi nilikuwa kukalia nikawa na mimi pia naona mpaka huko. Ninaona mtu bado harudi dukani, hapo tu. Wameanza ama wanataka kuharibu vitu vyao. Sasa nikamuona, kaambia Kilea, hebu niangalie yule nani. Kilea alipata, yule si ndio pastor? Na maana mbona amekuwa mwizi? Kwani imekuwaje? Kwani hawezi kutuangalia? Kwani hawezi kuja kutusalimia? Kwani hawezi kutembea akiwa huru? Mbona sasa imekuwa ni kujifunika kwa ukuta?
Halo! Yaani watu ambao wanasema Bwana amesema na kumbe hajasema, hilo ni giza totoro ambalo wanaweka ndani ya watu wa Mungu. Wakati ambapo nuru inapotokea lazima giza litatoroka.
Utasema amen.
Nuru inapotokea hata toji usiku unapomulika, maana ni mwangaza, lazima giza litapenya liachilie nuru ikapite.
Nikapenye. Sasa nuru iliingia kwa mji wa Juda, kabidi giza likae kando, lianze kuchungulia, ikaona kama kuna moto. Huyo ni pastor. Halo? Huyo ni pastor gani? Mtu aseme amen.
Yaani mnazi huko tulipoanza kumwita Yesu, maana vita vyetu si vya damu na mwili,
vita vyetu ni vya rohoni. Sikiliza. Kuna dada mmoja kule alikuwa anaitwa nani yule? Prudence. Prudence ameokoka na akawa anaingia kanisa na pastor mmoja hapo mama. So tukiwa katika nyumba Prudence aliingia, na tulipoanza kuomba mahali pale alilipuka. Halo? Akalipuka. Ndio mjue mahali kuna nuru ya Yesu, shetani hana nafasi.
Alipolipuka,
basi wacha mambo yalipuliwe, wacha mambo ya pastor yatolewe. Na watu wamekuja kushuhudia, sema na sasa Bwana ni nini hii? Wacha shetani aanze kujitokeza. Maana wanasema, nilipouliza ile roho iliyolipuka ndani yake ikasema, we pastor, we ni mbaya. Kwa nini umekuja kwa punda? Kwa nini umekuja kwa punda? We ni mbaya sana. Utakikani hapa, hatukutaki. Kauliza kwa nini? Kwa nini mnaongelea ndani ya huyu? Wakasema huyu, ile makanisa yote kwa punda hapa yote tumekamata. Lakini huyu kanisa ambaye anaingia kidogo, huyu pastor kidogo ako na neema kidogo, lakini wewe uko juu yake. Mtu aseme amen. Akasema, nikamuuliza, kwani sasa kama huyu mama, kama huyu pastor ako na neema, sasa mbona huyu anaongelea nini? Akasema huyu ana neema kiasi, lakini wewe una neema ya juu kidogo. Mtu aseme amen. Na kama huyu ana neema, mbona hajamsaidia? Akasema huwa anamsaidia na tunatoka, lakini akitoka tu tena tunarudi. Anamuombea tunatoka tena, akitoka tena tunarudi.
Lakini wewe ni mbaya, wewe umekuja kuharibu na kuangamiza, wewe ni mbaya.
Tupigie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Akasema wewe ni mbaya sana, wewe ni mbaya hata kuliko wema, wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, umekuja kuangamiza, umekuja kuharibu. Yule huwa anaomba tu tena tunarudi, lakini wewe umekuja kumaliza, wewe ni mbaya sana. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, mimi Yesu aliniweka ili kuangamiza kila maroho zote za kuzimu na za giza ambazo zinatesa watoto wa Mungu,
ili watu wa Mungu wakombolewe, waone wema wa Bwana, wapate kumtukuza Kristo. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba na wakasema, na siri zote wakatoa za Juda, vile wamekamata mji wa Punda.
Wakasema na tukawasha moto. Mtu aseme amen. Na nikasema kwa punda kwa zile kunafunguliwa, barabara itaingia, watu watajenga. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ilikuwa usiku giza ni kwa punda ni giza, inakaa kama ambayo ni kwa wachawi kweli, kwa sababu ni kwa wachawi. Saa hii unasikia vile kunakaa. Ukienda kwa punda utapata kuna maendeleo. Tulipokaa kidogo tukapata barabara ilimwa mpaka chini, kukalimwa, watu wakaanza kujenga manyumba, mambo yakaanza kuendelea. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Ambia mtu siku ya leo nafunguliwa. Ambia mtu siku ya leo nafunguliwa. Sisi hatuchezi na watu ambao ni wa giza. Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu. Na hivyo hapo neno linasema ya kwamba Mungu anamwambia Ezekieli, jambo hili ni chukizo machoni pangu, hao watu naenda kwa ajili ya ghadhabu. Watu hawa nina hasira juu yao.
Maana watu hawa wanatesa watu wangu na kuwadanganya, kuwapatia mambo ambao mimi Bwana sijasema.
Siku ya leo Yesu anawatoa katika maisha yako. Yesu anawatoa katika maisha yako. Mimi niliambia watu, mimi huwa nasema na siku zote nitarudia ya kwamba wewe ukiona mahali hapa hapakufai, ama unaona mahali hapa pana miungu, so uchukue wiki 3, wiki moja ama 3 days, jinyime mchana na usiku, chukua maombi ya kama, mwambie Bwana, nionyeshe mahali naingia, nionyeshe ni Mungu gani, nionyeshe ni Mungu gani anatenda kazi hapo. Siku nyingine nikaenda Bumala, nikiombea watu wa Bumala, watu wakashangaa, na mimi hata sikuelewa, maana mimi sijui. Wakati mwingine mimi napofanya kazi yangu.